Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limefanikiwa kuwakamata watu 13 wanaosadikiwa kuwa ni wahamiaji haramu. Watu hao raia wa nchi ya Ethiopia wamekamatwa katika eneo la Nyamazobe, kata ya Nyegezi, baada ya kupatikana kwa taarifa za kiintelijensia kwamba kuna uwepo wa watu hao. Akizungumza na waandishi wa habari Februari 13, 2019, kamanda wa polisi mkoani Mwanza amesema watu hao wote ni wa kiume wa kati ya miaka 21 hadi 37. Kamanda amesema kati ya watu hao watano wamekutwa na hati za kusafiria zilizotolewa na nchi ya Ethiopia na tayari ziligongwa muhuri na idara ya uhamiaji nchini Kenya, lakini hakuna muhuri wa uhamiaji wa nchini Tanzania.
Tanzania hii inakuwa kama ni transit gap, watu wanapita, lakini katika kupita tunaangalia usalama wa mkoa wetu, usalama wa mkoa wetu. Sisi hatuwezi tukakubali hii ikawa ni njia ya watu kupita katika misingi ambayo sio ya kisheria. Ndio maana tumeona kwamba ni hatari kwa upande wetu, na kwa sababu hiyo tutaendelea kushirikiana na idara zingine ambazo ziko katika mfumo wa dola kuhakikisha kwamba tumejitahidi kuhakikisha kwamba hii haiwi njia ya wao kupita kule wanakokwenda kwa sababu za kiusalama. Ikabainika kweli walikuwepo watu 13 ambao kwa uchunguzi wa awali wanaonekana ni wahamiaji haramu, na uchunguzi wa awali inaonekana wanatokea nchi ya Ethiopia kupitia kwenye nchi jirani. Sasa vipaumbele vya mkoa wa Mwanza pamoja na vingine ni swala la usalama. Kwa hiyo swala la usalama tunalitilia maanani. Kwa hiyo tukibaini au tukiona taarifa zozote ambazo kwa namna moja au nyingine zinagusa usalama wa taifa letu, hatua za haraka zinachukuliwa. Kwa hiyo watu hao wamekamatwa 13, na katika mfumo wa masuala ya kiusalama Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linashirikiana na idara zingine za usalama, idara zingine za ambazo ziko katika mfumo wa vyombo vya dola. Kwa hiyo watu hawa tutawakabidhi haraka iwezekanavyo wenzetu wa idara ya uhamiaji ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza litaendelea kufuatilia kwa karibu taarifa zote za masuala ya kiusalama kutoka kwa wananchi, lakini lengo kubwa kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mwanza unaendelea kuwa salama.
Aidha, amesema jitihada za kuwakamata wale wote waliowasaidia Waethiopia hao kuingia nchini kisiri zinaendelea.
Linapotokea jambo fulani halisitishi au halifanyi ndio mwisho wa mfumo wa kiuchunguzi wa jambo lililotokea. Kwa hiyo kinachoendelea kufanyika ni pamoja na kuangalia hawa watu wamefikaje kwenye eneo ambalo nimelitaja, wamesafiri vipi, nani ni mwenyeji wake, na katika mfumo huo wale ambao wamehusika wote watakamatwa. Kwa hiyo nililiweka pale kwa sababu kazi bado inaendelea, na kama nilivyosema tutashirikiana na idara zingine ambazo ziko katika mfumo wa masuala ya kiusalama kuhakikisha kwamba wahusika wote ambao wamefanikisha watu kufika hapo walipokamatwa nao wanakamatwa.
Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi limetoa wito kwa watu wote wenye mapenzi mema kutoa taarifa kwa namna hiyo kwa haraka ili zifanyiwe kazi na vyombo vya sheria kwa lengo la kuzuia uhalifu. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Jonathan Musa, MCL Digital.